Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 41, Biblia inasema namna hii: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Baba yetu Mungu mwema, nakusihi sana uwe na sisi tena katika mafundisho haya. Kwa jina lako takatifu tunakushukuru. Amen. Somo langu siku hii ya leo litakuwa na maandiko mengi sana, lakini hapa kwa kuanza tunaanza kwenye hii sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tukizungumza habari ya ushirika katika kanisa au ushirika wa kanisa au ushirika. Unaweza kuweka tu neno ushirika, lakini nazungumza ushirika ndani ya kanisa na sio ushirika nje ya kanisa. Ukisoma maandiko hayo ambayo tumeyasoma, ukiyahusianisha na Yohana sura ya 13 mstari ule wa 35, utakuta kwamba kuna kitu ambacho Yesu anataka kanisa lake liweze kukifanya, na mnufaika wa ushirika wetu, pamoja na kwamba sisi tunanufaika nao, lakini Kristo Yesu ananufaika na ushirika wetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na ushirika, Biblia inatuambia Mungu anatukuzwa na Mungu anainuliwa. Sasa ni jambo la muhimu sana kwa mtu kuwepo katika ushirika na wengine. Hivyo ndivyo wanadamu tulivyoumbwa. Hakuna mtu aliyeumbwa akae peke yake. Tunahitaji wengine, tunahitajiana. Na Mungu atusaidie. Tunahitaji ushirika, mahali ambapo tutapata joto la kiroho, mahali ambapo tutapata nguvu za kiroho, mahali ambapo tutapata uwepo wa ndugu zetu kutuhimiza katika mambo ya kiroho. Sasa ushirika pamoja na wengine au Wakristo wenzako ni wa muhimu sana. Ushirika huu usijengwe katika vitu alivyo navyo mtu, ila ushirika huu unatakiwa ujengwe katika upendo wa kimungu, sio katika karama, sio katika vipawa, sio katika uwezo wa kiuchumi, sio katika mali tulizo nazo, ila katika utu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila katika utu na Ukristo wa mtu. Kama nitashirikiana na mtu kwa sababu yeye ni mtu, na nitashirikiana naye kwa sababu yeye ni Mkristo mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa hizo kuu mbili zitanifanya nishirikiane na mtu mwingine. Yeye ni mtu, kwa hiyo nitashirikiana naye. Lakini la pili, yeye ni Mkristo mwenzangu, ninapaswa na ninalazimika nishirikiane naye. Jehova atusaidie. Mahali hapa tuliposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume panatuambia mambo kadha wa kadha. Naomba tu ni yaangazie haya kidogo. Anasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Hii ni baada ya Petro kuhubiri ile siku ya Pentekoste. Amemaliza mahubiri yake. Biblia inaniambia kwa ghafla, kwa shangaa, kanisa la Yesu Kristo limeongezeka, wameongezeka watu 3,000 mara moja, pa 3,000 wameingia ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunahitaji ongezeko, lakini ongezeko la aina hiyo lina kazi. Ongezeko la ghafla hivyo lina kazi. Maana linahitaji ghafla uanze kutengeneza mifumo ya namna ya kuwafikia hawa wote.
Inahitaji ghafla uanze kutengeneza namna ya kuweza kuwahudumia hawa wote, asiwepo mtu wa kunungunika. Inahitaji uwepo wa mifumo ambayo itawasaidia watu hawa kushikamana na kuonana kama ndugu, maana kila mmoja ametoka alikotoka akiwa na tope zake, amekuja huku ndani ya Kristo, wote tumeingia pamoja, kila mmoja ana mtazamo wa kule nje, maana wote ni waongofu wapya 3,000, wote washirika wachanga 3,000. Kwani namtazama Petro siku ile na wale mitume, ninawaangalia namna wanavyohangaika kuweka mifumo watu 3,000 waliokuja kwa mara moja waweze kushikamana na Kristo na waweze kwenda pamoja vizuri. Sasa anasema hawa watu, jambo la kwanza lililofanya ushirika uweze kuwa ushirika wa Kikristo lilikuwa ni hii: wote waliokuwepo ndani ya ushirika huo walikuwa wamelisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza walikuwa wamelisikia neno la Mungu wakalipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, hawa watu wanaoitwa washirika katika kanisa ni lazima wawe kwanza wamemwamini Yesu Kristo na neno lake. Hiyo ni sifa ya kwanza. Wamelipokea lile neno na wakabatizwa, halafu anasema wakakusanyika pamoja. Kwa hiyo kukusanyika kwetu kusitokane na vitu, kukusanyika kwetu kutokane na wokovu tulioupokea. Mungu atusaidie kwamba kwa sababu huyu ndugu ameokoka ni ndugu yangu, tutakaa pamoja. Ushirika wetu uwe na sababu hii ya kukaa pamoja iwe ni wokovu tulio nao. Kwa hiyo nitampenda ndugu yangu kwa sababu kaokoka, ni mwenzangu, ameokoka kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ana mapungufu ya kiasi gani, lakini maadamu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu ni ndugu yangu, tutashikamana naye. Sasa jambo jingine anasema hawa waliokuwa katika huo ushirika walidumu katika fundisho la mitume. Kwa kinachofanyika baada ya kuwa kwenye huo ushirika, anasema ni kukaa katika mafundisho ya neno la Mungu. Kila mmoja ana shauku ya kujifunza neno, kulijua neno. Hawaji watu hawa kuangalia nani kavaa nini. Hawaji watu hawa kuangalia nani ametokeaje tokeaje leo. Hawaji watu hawa kuangalia kuna mtu ninaweza nikampata akanisaidia nini. Wanakuja watu hawa, kila mmoja anamtaka Yesu, anataka na nguvu zake. Wote wanahitaji kujifunza madhabahuni pa Bwana. Mungu atusaidie. Wakadumu katika fundisho, na sio fundisho holela, lilikuwa ni fundisho la mitume. Halafu wakadumu katika ushirika, ule umoja, ule mshikamano ukaendelea kudumishwa. Halafu hawa watu walikuwa wa ajabu sana. Biblia inasema wakaamua kula na chakula kwa pamoja. Hapa amenikumbusha ibada zetu za zamani, sijui kwa sababu tulikuwa wachache sana. Ilikuwa kuna wakati ambapo tunahitaji tukae pamoja, kila mmoja anakuja na chakula chake kutoka nyumbani, tunakuja tunakaa kwa pamoja. Na hii ninashukuru Mungu kwamba kwenye mpango mkakati wameiweka, ni kipengele kimojawapo cha kutekeleza, cha kushughulikia, kwamba matendo ya ushirika na zile ibada za pamoja na yale makongamano ya kukaa, sio kwa ajili ya kuimba, sio kwa ajili ya kuomba, sio kwa ajili ya kusoma neno, ila kula na kunywa, kongamano la ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika, yani kila mmoja amekuja, aliyekuja na viazi kaja navyo, aliyekuja na wali amekuja nao, aliyekuja na ndizi anakuja nazo, aliyekuja na chai anakuja nayo. Tunakaa mahali fulani hivi kwa pamoja, halafu tunakula kwa pamoja. Ni siku ninaisubiri kwa hamu sana. Watumishi wa Bwana, mtusaidie tuweze kuipata siku hii. Mwaka huu usipite huu wa kesho, tuwe tumefanya jambo hili la maana hapa. Kila mtu tukae pamoja, ikiwezekana tunajimwaga mahali fulani ambapo sio ndani ya nyumba kama hivi tumebanana na hewa hamna. Tunakaa mahali pa wazi, pamekaa vizuri. Lazima sasa tunafanya, tunasherehekea. Hatuna harusi, hatuna birthday, hatuna chochote kingine. Kilichotuweka hapo ni ushirika. Basi natamani siku hiyo Bwana atusaidie. Hawa ndugu wakaumega mkate pamoja, halafu wakawa wakisali pamoja. Lakini Biblia inaniambia walipofanya hivyo, Kila mtu akaingiwa na hofu. Halafu kukatokea na ishara na ajabu. Kumbe kwenye ushirika tu Bwana anaweza kutenda mambo makubwa tunapokuwa tumekaa pamoja. Halafu anasema wale watu bila hata kuambiwa toa sadaka ya kujilipua, walitoa sadaka za kujilipua. Bila hata kuambiwa toa sadaka ya ukombozi. Hawa jamaa wakaanza kushawishika ndani ya mioyo yao, maana ule ushirika unahitaji kufanya kitu. Yaani ule ushirika unamsukuma mtu kufanya jambo, kufanya kitu kwa ajili ya wengine. Biblia inaniambia wakaanza wale wengine waliokuwa na mali wakasema, mimi hapa nimeshaona hitaji. Maana kwenye ushirika mtu anaona hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona hitaji wakasema, tutakachokifanya hapa, ngoja tukauze mali zetu. Wakauza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, halafu wakamgawia kila mtu sawa sawa na uhitaji. Maana katika ushirika tunaanza kuelewa, mwenzangu hana kanda mbili, mwenzangu hana kiatu, mwenzangu hana gauni zuri, mwenzangu hana shati zuri, mwenzangu hana koti zuri. Maana katika ushirika tunatazamana na tunaona uhitaji wa mwingine. Ushirika. Kwa hiyo ndugu zangu, ushirika wetu sio kwa ajili tu ya kuimba pambio. Ushirika wetu ni kwa ajili pia ya kusaidiana na kuinuana na kuwezeshana. Na Mungu atusaidie. Sasa anasema na siku zote walikuwa na jambo linalowaunganisha, walikuwa na moyo mmoja, kwa moyo mmoja wakadumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Sasa haya hayatokei mpaka kwanza watu wamelipokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamemwelewa Mungu vizuri. Kwenye ile kitabu cha Yohana sura ile ya 13 na ule mstari wa 35, Biblia inasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kipimo cha kwamba sisi tumeokoka ni pale ambapo ulimwengu utaona tumeshikamana. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulimwengu utakapoona tunapendana. Na upendo unaonekana kwa matendo. Biblia inasema watoto wadogo msipende kwa neno ila kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninampenda ndugu yangu aone matendo hayo ya upendo kupitia maisha yangu. Sasa katika umoja na ushirika wetu, mwamini anapata mambo yafuatayo. Kuna faida zifuatazo au anayepata mambo yafuatayo. La kwanza, mwamini anatiwa moyo kukua katika Kristo. Mwamini anatiwa moyo kukua katika Kristo tunapokuwa katika ushirika. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 11. Sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama za rohoni, ili mfanywe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niwaone, napenda kushirikiana nanyi, napenda niwe sehemu ya kusanyiko lenu. Ninapenda, huyu ni Paulo anasema, ninapenda, natamani sana kuwaona. Nina shauku nikutane na mwenzangu. Hivi siku ya ibada itafika lini nikakutane na ndugu zangu? Kwenye ushirika wa namna hii, kuwa na ile shauku ya kwamba hivi saa ya ibada inafika saa ngapi ili mimi niende nikakutane na dada zangu, nikakutane na kaka zangu, nikakutane na mama zangu, nikakutane na baba zangu, maana baba zangu na mama zangu ni hao waliaminio jina la Bwana. Tusipokwenda hivyo, ushirika wetu unavunjika. Sasa katika ushirika watu wanaweza kutiwa moyo kukua na kuimarika. Wanaimarika kiroho kwenye ushirika. Na ndio maana shetani hapendi ushirika. Pendi kabisa. Na kila palipo na ushirika anatafuta watu wajiite superstar. Yaani anatafuta binadamu fulani hivi achomoke hivi, halafu aonekane yeye ni yeye kama Sauli kwenye kusanyiko la Israeli.
Biblia inasema alikuwa mrefu kuliko wote kwenye nchi nzima. Huyu jamaa alikuwa wa ajabu. Yaani wote wamekaa pale, jamaa anatokezea hivi. Alikuwa mrefu sana kuliko wote. Siku alipokuwa anachaguliwa kuwa mfalme, ndipo waligundua kumbe kuna jamaa moja wote linawaangalia chini. Kanisani hatuhitaji watu wa namna hiyo. Kanisani tunahitaji watu wenye kimo sawa. Kanisani tunahitaji watu wenye urefu unaofanana katika ulimwengu wa roho. Tunahitaji watu wenye urefu unaofanana katika kimo cha upendo. Tunahitaji watu wanaofanana katika kimo cha amani. Tunahitaji watu wanaofanana katika kimo cha kuwajali wengine. Tunahitaji watu wanaofanana katika kimo cha kumcha Kristo na ibada ndani ya nyumba ya Bwana. Kila mmoja yuko na thamani sawa chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna mtu anayepaswa kuwa superstar ndani ya nyumba ya Mungu ila Yesu peke yake ndiye superstar. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa na anastahili kutukuzwa. Uwe sababu ya mwingine kukua, uwe sababu ya mwingine kuinuliwa, uwe sababu ya mwingine kuona kwamba ni wa thamani, kujiona na yeye anastahili kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama kambale. Kambale ana tatizo. Yule samaki unayependa kumla, hata ungemweka pamoja na kambale wenzake mle ndani ya bwawa, ana tabia ya kula wenzake. Halafu akishamtafuna mwenzake, yeye ana dabo umbo. Kule ndani kuna survival of the fittest. Kule ndani mwenye nguvu ndio anaishi. Kwa hiyo kambale anakamata kambale wenzake anatafuna. Kambale anakamata perege anatafuna. Kambale anakamata samaki wa kila namna anaowaweza anaowamudu anatafuna. Na akishamla mwenzake yeye anaongezeka umbo mara mbili. Kwa hiyo utakapokwenda kulikuta likambale kubwa la kilo 60, ujue limeshatafuna wenzake wengi sana. Huku ndani ya Yesu Kristo hatuhitaji makambale. Tunahitaji watu ambao wanawapa wengine nafasi ya kukua. Tunahitaji watu ambao wanawapa wengine nafasi ya kumpenda Mungu, wanawapa nafasi wengine ya kumwabudu Mungu, kwamba kila mmoja ni wa thamani, maana damu iliyotuokoa ni ile ile. Leo nazungumza ushirika katika Kristo, ushirika ndani ya kanisa. Lakini faida ya pili ni kumtambulisha Kristo katika ulimwengu, ya kwamba yeye Yesu alitumwa na Mungu na kazi yake ni kuwaunganisha watu. Tunaposhikamana sisi, ulimwengu unamjua Yesu, ulimwengu unamuelewa Yesu. Biblia inasema ni heri kwenda kwenye nyumba ya matanga kuliko kwenye nyumba ya sherehe, si ndivyo? Lakini Biblia pia inatuambia kwamba wakati watu wanapofurahi tufurahi pamoja nao, na wanapolia tulie pamoja nao. Tunahuzunika pamoja na wanaohuzunika, lakini tunafurahi pamoja na wanaofurahi. Ilikuwa kule Kana ya Galilaya, siku ambapo Yesu amekwenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2, alipofika Kana ya Galilaya akakuta watu wametindikiwa divai. Biblia inaniambia akatengeneza divai, furaha ikaendelea katika ile harusi na yeye akiwemo akafurahi pamoja nao. Lakini siku nyingine Biblia inaniambia akaenda akakutana na mama mmoja amehuzunika, anaelekea kuzika kijana wake aliyempenda. Wakati wanakwenda kule Naini, Yesu akaligusa ile jeneza akamwambia, kijana inuka. Maana Biblia inaniambia alihuzunika pamoja na yule mama, halafu akamuinua kijana akamrudishia furaha yake. Katika ukushirika ndani ya nyumba ya Kristo kuwe ni sababu ya watu kupendana, kuwe ni sababu ya watu kufurahi tena, walioshuka moyo waweze kuinuliwa, waliofika mahali wamekata tamaa watiwe moyo, ili kila mwenye mwili apate kuona wokovu wa Bwana ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo vitu vinahitajika sana. Alipofika kwa Lazaro na dada zake kina Mariamu na Martha, Biblia inaniambia Yesu hakujizuia, alilia sana pale kwenye kaburi la Lazaro. Kwa nini analia? Alieni pamoja nao wanaolia. Yeye hazungumzi kwamba lieni na wanaolia halafu yeye halii. Yeye mwenyewe Yesu alilia sana siku ile. Biblia inasema mpaka watu wakasema, angalieni alivyompenda.
Kulia pamoja na wanaolia sio udhaifu. Hiyo inaonyesha hali ya mshikamano wa moyo. Zile hali anazopitia mwenzako na wewe unazipitia. Yale maumivu anayoyasikia ndani ya moyo wake unayahamishia kwako, halafu unazipata zile hisia za moyo wake. Kama amefika na hisia za kicheko unacheka pamoja naye, kama ana hisia za kilio unalia pamoja naye, kama ana hisia za maumivu unaumia pamoja naye. Huo ndio ushirika katika kanisa. Mungu atusaidie. Sasa msingi wa ushirika wetu ni huu. Labda kabla sijasema msingi huo, niseme kwamba tunamtambulisha Kristo. Ni Yohana sura 17 mstari wa 22 hadi wa 23. Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ile ya 17 mstari wa 20 hadi ule wa 22. Biblia ina haya inasema. Nasema mstari wa 20 hadi wa 22 anasema, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja. Unaliona analotuombea Yesu hapa. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wote ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami ule utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hasemi wawe na umoja, anasema wawe umoja. Kwa maneno mengine, wanawaza jambo linalofanana, wanatafakari mambo yanayofanana, wana hisia zinazofanana, wanakuwa na mwelekeo unaofanana. Anapokuwa huyu amepata tatizo, kanisa zima linamkimbilia na kumfunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wawe na umoja kama tulivyo na umoja. Sasa msingi wa ushirika wetu ni kupendana na kuwa huru kila mtu na mwingine. Ni muhimu kupendana na kuwa huru kila mmoja na mwingine. Sasa unasikia kuna wakati mwingine tunakosa uhuru kwa sababu kuna mikingamo mtu kaweka. Sasa anaposema kwamba unajua nimesamehe lakini sitasahau, na maana gani? Si mkingamo huo. Unapojiweka mahali pa juu palipoinuka kuliko wengine, hiyo si nafasi ya Mungu. Ameketi mahali pa juu sana palipoinuka. Unatamani watu wakuite mtukufu fulani kwa sababu tu ya vipawa na Mungu alivyokupa. Ndugu zangu, haipaswi iwe hivyo. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 10. Warumi 12 mstari wa 10 anasema, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa pendo la udugu, with brotherly love. Brotherly love. Upendo wa undugu, wa udugu, wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo ule wa damu. Unajua kuna ndugu wengine hawapendeki. Si nieleweke hivi nikisema namna hiyo nadhani tutakuwa naeleweka tu. Kuna ndugu wengine mmezaliwa nao lakini hawapendeki, wanaitwa kina sipendeki. Yaani fanya unavyofanya, yeye haelewi ujema wala baya uliomtendea. Yeye lolote utakalomfanyia yeye kwake haelewi kama ametendewa, anaona tu yapo yapo tu, hana hata moyo wa shukrani. Lakini hata acha kuwa ndugu yako kwa sababu damu mmeshare. Mungu atusaidie. Sasa damu tuliyoshare hii ya Yesu Kristo ndio itupatie sisi ule uhalali wa kukaa pamoja. Mungu atusaidie sana. Hata kama ana tofauti zake, hata kama ana mambo yake, hata kama yuko alivyo, lakini ni ndugu yako. Nina ndugu zangu wengi, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Tunapokutana kwenye vikao vya ukoo, kinachoamua kile kikao kukaliwa sio kwa sababu ya mtu imani yake. Kinachoamua kukaa kile kikao cha ukoo ni undugu. Huyu ni ameokoka mwenzangu, ni lazima nihakikishe kwamba na yeye yupo. Sasa niwaambieni ukweli, katika ulimwengu tulionao sasa, Ukiwa masikini hata kwenye vikao vya msiba hawakuiti. Ndio dunia ilivyo. Wanakuita unatoa mchango gani? Ndio sahau kabisa vya send off. Kama vya msiba wamekunyima, unafikiri vya send off watakuita? Unafikiri vikao vya harusi watakuita? Yaani wamekunyima mpaka maiti ya kuzika. Sasa tumpigie simu wa nini? Atakuja kama halaiki. Huruma sana. Lakini ukiwa na vifedha kidogo, ukawa na kakazi mahali fulani na uso umenawa, utashangaa vitu vya ajabu sana. Kuna birthday wametuma na barua ya mwaliko. Birthday wameshaweka na kadi, wamekualika, tunakualika kwenye nani, kuna sherehe ya nani ya kuzaliwa kwa mtoto wetu, na tunakumbuka kumbukizi ya kuzaliwa, karibu sana ndugu jamaa na marafiki. Hiyo haiendi kwa maskini, inaenda kwa wale wenye nacho. Lakini katika Kristo Mungu hapendi jambo hilo. Anataka walionacho na wasionacho wote wawe sawasawa chini ya msalaba wa Yesu Kristo, kila mmoja ajisikie huru. Na Mungu atusaidie. Unamtazamaje jirani yako? Unamtazamaje huyo mtu ambaye hana kitu? Kupendana kama ndugu, jambo la muhimu sana katika ushirika ndani ya kanisa. Lazima kuwepo kuaminiana. Usiishi kwa kuwatuhumu wengine na kuwahisi wengine mambo mabaya. Kuna mwingine wala hajakataliwa na watu, ila anajikataa mwenyewe. Mimi hawanipendi. Hawakupendi kina nani? Sababu ya kuto kukupenda wewe ni nini? Unashangaa tu. Unajua sisi wafupi tuna matatizo. Nikikaa na mrefu sipendi kusogelea karibu naye. Nikisogea karibu naye ataangalia utosini kwangu hapa kichwani. Kwa hiyo ninajivuta tuwe tunatazamana kwa mbali. Sasa nikiulizwa kwa nini umekaa mbali, nasema huyu hanipendi. Wala sio yule ambaye hakupendi, ila wewe ndio umejichomoa kutoka kwake. Acha tabia za kujitenga tenga na wenzako, utakufa mapema. Sisi ni ndugu zako. Usijibague kwa sababu sitaki kushikamana eti na mtu fulani mwenye uwezo. Nikimwona mtu fulani amenawa uso, mimi bado nina matongotongo, sihitaji kukutana naye, sihitaji kuwa karibu naye kwa sababu mimi bado sijakaa sawa sawa, kiatu changu kimepinda, kwa hiyo siwezi kwenda pamoja naye. Aliyekutenga na wenzako ni nani? Maana kuna wakati sio kwamba hawa wenye uwezo wamewakataa wasio navyo, ila wakati mwingine wasio na uwezo wamekimbia wenye uwezo. Tuwe huru. Mwana ametuweka huru, lazima tuwe huru kweli kweli. Kila mmoja anapozungumza na mwenzake aone ninazungumza na candidate mwenzangu wa habari ya kwenda mbinguni. Huyu ni mwanachama mwenzangu, tunakwenda wote mbinguni. Huyu ni mshirika mwenzangu, tunakwenda wote mbinguni. Hata kama ni bilionea lakini ni mshirika mwenzangu, tunakwenda wote mbinguni. Hata kama ni msomi kuliko mimi lakini ni mshirika mwenzangu, tunakwenda wote mbinguni. Hata kama ana biashara kubwa ni mshirika mwenzangu, tunakwenda mbinguni. Hata kama ni mchuma mchicha ni mshirika mwenzangu, tunakwenda mbinguni. Hata kama ni muuza mkaa ni mshirika mwenzangu, tunakwenda mbinguni. Mbingu yetu ni moja, mahali ambapo Mungu ametuahidia ni pamoja na ametuandalia makao pamoja. Hakuna mtu wa kutubagua, sisi ni wamoja katika Kristo. Lazima kuwepo ushirika wa dhati wa ndani. Penda jirani yako kama nafsi yako. Kwa pendo la undugu pendane ninyi kwa ninyi. Nikuulize, hivi yule ndugu yako, yule kaka yako mkubwa pale kwenye familia, anakuwa kaka yako kwa sababu ana hela au anakuwa kaka yako kwa sababu amezaliwa na baba yako na mama yako? Kinachofanya umuite kaka ni hela au ni kwa sababu amezaliwa pamoja na baba zako?
Sasa huku ndani ya Yesu Kristo watu waliozaliwa mara ya pili na baba yako wa mbinguni, kwa nini asiwe ndugu? Kuna wengine masikini, wengine matajiri, si ndivyo? Na haitakaa ibadilike, hiyo ndio iko hivyo hivyo. Kama tulivyo tu, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine wasomi, wengine hawajasoma. Hakuna kitu cha kututenga. Alafu niwaambieni ukweli, hata aliyesoma amesoma kichwani kwake mwenyewe, yanamuhusu peke yake. Mimi yananihusu nini? Mimi kusoma kwako kunanihusu nini? Wewe soma, unaingiza elimu kwenye kichwa chako, halafu utazikwa nayo. Wala mimi sitashiriki hicho kitu. Wakati wanazika watakuzika na hicho kielimu chako. Lakini nikwambie ukweli, wakati wa kuzika watanihitaji na mimi nitakuwepo pale, ujue. Na inawezekana nikabeba lile jeneza lako mimi ambaye sijaenda shule. Na maprofesa kwa taarifa yako wao hawaji kuchimba kaburi. Tutachimba sisi wananzengo ambao hata darasa la 7 hatujafika. Ndio unatuhitaji sisi kukujengea nyumba ya kudumu. Sisi. Mimi pamoja na wenzangu wale ambao bado hatujasoma. Unatuhitaji sana. Baba mmoja alikuwa anafikiri kwamba ushirika ni watu wanapomtaka ushirika kwenye matukio kama hayo yanahitaji ushirika, akawa anadhani kwamba wanamhitaji kwa sababu ya uchumi wake. Kwa hiyo bwana akifanya, kila wenzake wakifiwa anapeleka mchango. Wakifiwa anapeleka mchango, yeye haendi. Wamefiwa anapeleka mchango, yeye haendi. Sasa siku moja yeye mwenyewe akafiwa na mtoto wake wa kwanza. Alipofiwa wananzengo wakasema tunakaa kikao. Wakakaa kikao, wakakusanya mchango, wakampelekea mchango. Wenyewe wakaenda nyumbani kulima viazi. Alipouliza, jamani, mbona naona hapa hamna? Amepika mavyakula mengi sana pale kwa ajili ya watu. Watu hawahitaji ugali wako, wanakuhitaji wewe. Watu hawahitaji magari yako, wanakuhitaji wewe. Watu hawahitaji fedha ulionayo, wanakuhitaji wewe. Tunakuhitaji wewe. Hatuhitaji usomi wako, tunahitaji wewe. Hatuhitaji elimu yako, tunakuhitaji wewe. Hata hivyo hatutachukua elimu yako kichwani kwako hata ukikaa na sisi. Kaka siku ya kwanza akuta watu hamna, asubuhi mpaka jioni yuko na maiti yake ndani. Baadaye akajiuliza, hivi kuna kitu gani? Oh, wale jamaa wazee wakajitokeza, anakuja anasalimia, anaweka hela, anaenda nyumbani. Anasalimia, anaweka, na Yesu alikuwa anaweka hela, anaenda nyumbani. Na sisi tunakuja tunaweka hela, tunaenda nyumbani. Hiyo hela ikachimbe kaburi, hiyo hela ikafanye kazi zote, ikabebe maiti, ikazike hiyo hela. So unataka tunadhani hela. Na ukadhani kwamba tunahitaji ugali, umepika mawali mengi. Unadhani tunahitaji wali. Sisi tunakuhitaji wewe. Mungu atusaidie. Kwamba una kitu au hauna kitu, wewe ni mali ya Bwana. Kwamba una kitu au hauna kitu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mpendwa wangu, ni mtu ambaye Mungu amekununua kwa damu ya thamani. Jisikie thamani ndani ya Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani. Unajua watu hao wanaacha maneno ya Mungu, wanafuata maneno ya watu. Mungu amesema tazama ni chema. Hivi alivyojivuta siku ile, amekuumba wewe, alafu akajivuta pembeni, akasema tazama kila kitu ni chema. Akasoma kitabu cha Mwanzo, alipoangalia kaumba, akasema yes, nimefanya kitu, nimeumba kila kitu, akaona ni chema. Halafu anakuja eti jamaa fulani hivi naye kaumbwa ni ngurumbili kama mimi. Hapo anafika sasa, wewe haujaumbika. Sasa kweli mimi sijaumbika. We, Mungu aliyeniumba amejivuta pembeni hivi hapo, ameangalia, ametathmini, kaweka na tathmini yake, sasa anasema ni chema. Hapo anakuja jamaa mwenyewe hata wanavyoumba hajui. Hivi mwenzako anaumbwa umbwaje? Umewahi kuwepo kwenye kijiwe cha kuumbia watu? Alafu huyu ambaye hajui kabisa kwamba wanaumbaje umbaje, anasema wewe hufai, haujaumbwa vizuri, sura yako mbaya. Na unasema kweli hii sura mbaya. Ah, shauri yako. Sio wenzako tunajisifia hivi hivi.
Bwana unajisikiaje? Hivi hivi nilivyo najisikia raha. Bwana amenitengeneza. Hapo wewe usipojivunia, aliyeniumba anajivunia. Anajisikia vizuri. Maneno ya watu yasikucheleweshe safari. Hautafika safari unayoenda kama utaokota mawe kupiga kila mbwa anayebweka njiani. Wewe una safari yako, mbwa wanajipendekeza, wanabweka bweka, unaanza kuokota mawe, kila mbwa anabweka umeokota jiwe, haufiki. Wewe kaza mwendo, akibweka shauri yake, asipobweka shauri yake, wewe unaendelea na safari yako. Kuna binadamu tumeumbiwa kusema wengine, lakini wala hatuna mchango kwenye maisha yao. Sasa niwaambieni ukweli tu kwamba Mungu aliyetuumba anatuthamini. Mungu aliyetuumba anatuthamini. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu. Bila wewe mimi sina maana. Na vile vile bila mimi wewe hauna maana. Eti tunageuza pande zote mbili. Mungu atusaidie. Haya. Sasa upendo huu unahitajika uwe ni ule upendo wa agape. Kwenye sura ile ya 13 mstari wa 34 kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ile, anaeleza, anasema ni lazima tupende wale watu wengine bila sababu nyingine yeyote. Yaani unampenda mtu, unampenda kwa sababu ni mtu tu. Jamani, amina. Yesu amemfia msalabani, Yesu amemwokoa. Sasa mstari wa 34 anasema amri mpya nawapa. Jamani, ni nini hii? Hivi amri inajadiliwa? Naam. Eti mtu amekaa chini yuko anajadili amri. Wewe huwa tunajadili agizo. Hili ni agizo, anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwamba kila mtu ampende mwenzake kama ambavyo Yesu amempenda unconditionally, amempenda bila masharti. Sasa unaweka vigezo na masharti kuzingatiwa. We nani? Weupe wasikatize mtaa wa nyumbani kwetu hapa. Huku ni mtaa wa sisi weusi tu. Na thubutu kuandika kibao Weusi Street au Wafupi Street. Wakikatiza warefu mnawachambua mpaka basi. Ona miguu yake kama chaga za kitanda. We anayekupambanua na mwenzako ni nani? Nini shida? Tukikatiza wafupi mtaa wa warefu ni tatizo. Anatembea kama amechuchumaa. Hivi kama Yesu angependa atengeneze aseme tupeleke CV ili tuokoke, wewe ungepeleka CV gani? CV pekee anayoipokea Yesu ili kumuokoa mtu ni kwamba huyo mtu ni lazima awe mtenda dhambi aliyejitambua. Yaani anayejielewa kwamba anatembea na arabi. Hiyo ndio CV pekee ambayo tunapelekaga kwa Yesu. Kwani tunapeleka CV gani? Kwa mimi ni wanted. Nimeshahukumiwa kunyongwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sio ndio CV pekee nitakayoipeleka kwa Yesu. Nimekuja Bwana kwako, mimi ni mwenye dhambi. Kule nilikotoka wakati wa kitubio walikuwa wanauimba wimbo huu wakati wanataka mtu anataka kurudi kundini. Kawa anasema na kujiani mwenye dhambi, Bwana Yesu niokoe. E Bwana nimechoka nazo dhambi, e Bwana, Bwana Yesu nipokee. Kwa hiyo ndio CV pekee yake yani ya kuja kwa Yesu. CV pekee ni kujua, ni kujitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Full stop. Na kwamba unahitaji Mwokozi. Hizo zingine ni mbwembwe. Wala hakuna chochote. Wote hapa ni wenye dhambi waliookolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale wenye dhambi waliosamehewa.
Ndio sifa tuliyokuja nayo humu. Hatujaja kwa sababu ni mainjinia. Tumekuja humu ndani kwa sababu tulikuwa wenye dhambi na Yesu katuokoa. Hapo tunafanana wote, yani sura zote ziko sawa. Uje ukiwa umenawa vizuri, uje ukawa hujanawa. Kwani nawafurahia sana watoto. Ukisema halo, mkutano wa Injili, pale pale walipo wanaondokea hapo hapo kuja kwenye mkutano. Kwamba wameoga, hiyo haiwahusu. Na sura zile zile, wana vumbi mpaka usoni anaonekana meno tu, lakini wako pale. Ukiimba pambio wameenda mstari wa mbele kucheza. Wanawafurahia sana hawa. Wanajielewa. Kwa muonekano wa nje sio kigezo. Sasa sisema kwamba uvae vibaya uje huku useme kwa sababu muonekano wa nje sio kigezo. Tukisha kuokoka mpaka mavazi nayo yanaokoka. Mpaka na muonekano wa nje unakaa sawa. Kwani unaonaje mimi nikija hapa nimevaa kanda mbili, moja nyekundu moja nyeupe? Au unasema unajua Yesu ameniweka huru, mimi ni huru kweli kweli. Utaabudu wewe, si utabaki unashangaa hii kiatu vipi? Mchungaji amekuja na pensi, amekuja kuhubiri, yuko na bukta. Piga bukta yangu nimekuja kuhubiri hapa. Sio vazi la kuja nalo kanisani. Kuna joto namna hii, nimeamua kuja na singlendi. Piga singlendi, nimekuja kupiga gombo. Singlendi na bukta. Napiga injili. Nina upako mwingi. Lakini muonekano wa nje unafukuza raia. Mungu atusaidie. Vyote vinakuwa safi kwake aliye safi. Kwa hiyo tukianza ndani, nje kunatengenezeka. Mungu atusaidie sana. Sasa kiini cha ushirika huu kiwe ni kumjua Kristo. Kwamba mimi ninamjua Yesu na wewe unamjua Yesu. Sasa kwa kuwa tunamjua Yesu Kristo, basi sisi ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Taikuta kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 na Wafilipi sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Naenda jambo jingine. Ushirika huu unaimarika kwa Wakristo kutembea nuruni. Kama Wakristo wanatembea gizani gizani, ushirika unavurugika. Kama Wakristo hawatakuwa wanaishi maisha ambayo yanaonyesha wao ni watoto wa nuru, ushirika huu unaharibika. Dhambi na makosa ni lazima vitubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi na makosa ni lazima vitubiwe. Sasa dhambi kwa Mungu, makosa kwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokuwa nimekosana na jirani yangu, lazima niende nimwambie Bwana naomba unisamehe, ili ushirika uendelee. Amina jamani. Bila neno samahani ushirika huwa haujengeki. Ushirika unakuwa imara kama kuna mtu anayeweza kusema samahani, nimekosa. Na Mungu atusaidie sana. Lakini pia kwa Mungu wetu, tukiwa tumemkosea Mungu, ni lazima tufike mahali tumwambie Bwana utusamehe dhambi zetu. Maisha yetu yawe ya wazi. Ushirika utaimarika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Leo mimi nitamalizia popote pale. Nitakapokuwa nimemaliza ndio hapo hapo nimemaliza. Halafu tutaendelea wakati mwingine. Sababu tuna vitu vingi pale mbele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 na wa 7. Anasema, tukisema ya kwamba tunashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, Twashirikiana sisi kwa sisi, yani kuna ushirika baina yetu, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na ushirika wetu sisi kwa sisi na ushirika wetu sisi na Mungu. Ushirika wetu sisi na Mungu unajengwa kwa sisi kutubu dhambi zetu. Ushirika wetu sisi kwa sisi unajengwa na kuombana msamaha tunapokosea na kusameheana. Na Yehova atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Na kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 anasema, ndugu yako akikosa nenda wewe na yeye peke yenu, kaeni kikao. Kwamba ni chini ya mti mimi sijui, kwamba ni sebuleni mimi sijui, kwamba ni mahali fulani labda ameamua kukaa hotelini mahali fulani mimi sijui, lakini anasema kama ndugu yako amekukosea nenda wewe na yeye mkakae. Haina sababu ndani ya ushirika wa nyumba ya Mungu kubakia na maneno na manunguniko ndani ya moyo. Achilia ili Bwana aachilie madhambi yako pia na shida zako. Kuna watu wanasema, yani unajua mimi na nani hatuivi. Wengine anakuwa sijui ni njugu mawe, wengine ni kokoto, mimi sielewi. Sasa na hiyo kokoto ni ipi katikati ya maharage? Maana kama hatuivi pamoja, maana mwingine ni mawe, mwingine ni maharage. Kichochea maharage yataiva, mawe hayaivi. Lakini sasa tunaweza kujiuliza, kwa nini hamuivi pamoja? Nani ni jiwe? Ni wewe au yule? Na mara nyingi utakuwa ni wewe ambaye unaona kabisa mimi na yule hatuivi, na kinachowapambanua mimi sijui. Sasa Biblia inatutaka sisi tusemezane. Jamani, umoja wetu utajengwa kwenye kusemezana. Kama kuna mtu amekuumiza, mfuate, mwambie ndugu yangu naumia. Biblia hapa haijatuambia kwamba ndugu yako akikosa nenda kafunge na kuomba. Inasema ndugu yako akikosa nenda wewe na yeye kasemezane, maana kuna nguvu katika maongezi. Mungu atusaidie. Lakini pia imetupasa sisi kuitii ile nuru, yani Kristo, kumtii Kristo. Hiyo ni jambo jingine, kumtii Kristo. Ili ushirika wetu uweze kuwa imara, ni lazima kuitii ile nuru, kwenda sawa sawa na nuru inavyotaka. Biblia inasema kwenye Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, anasema nuru, hiyo nuru halisi, ilikuweko nuru halisi ambayo humtia nuru kila mmoja. Lakini anasema bahati mbaya sana nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakataka giza kuliko nuru, wakaachana nayo. Na tunahitaji kuitii hiyo nuru. Na tunahitaji kuondoa aina zote za hila na vificho visivyo halali. Mungu atusaidie. Sasa hapa naomba nisome hili andiko na litakuwa la mwisho kwangu leo, halafu tutaendelea wakati mwingine. Ni kuhusiana na huo ushirika. Nimetamani nizungumze kuhusu ushirika leo. Na waraka wa kwanza Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 22 ndilo andiko langu la mwisho kwa siku hii ya leo. Mstari wa 22 anasema hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema jitahidini, ina maana kuna jitihada hapo. Jamani, sawa sawa, ina maana kuna ugumu hapo. Anasema jitahidini basi kupendana kwa moyo. Aha, kumbe tunapokuwa tunapendana, tujitahidi kupendana kwa moyo. Ondoa hila hila, ondoa unafiki. Sasa mnafiki ni mtu wa aina gani? Ni mtu yule ambaye anafanya kingine, anawaza kingine. Hakuna eneo fulani wakati najiandaa hapa nimeliandika hivi: mtu anakubali kufanya jambo kwa sababu ya nafasi yake, lakini moyoni mwake hayuko nalo. Sasa nitafanyaje? Kwa kuwa wamesema twende, nami naenda, lakini ndani ya moyo hajaenda. Anaweza mtu akakusalimia, Afadhali hata wanavyofanyaga vijana siku hizi. Akifika mtoto anafika hapo toka shule, anakusalimia tu shika, shamaliza. Akijitahidi sana sio shikao shao, au hapo hapo ndo anawahi jikoni mara moja, maana aangalie kwamba kuna nini huko. Hapo hajabadilisha hata nguo. Shao. Ana wa kwanza sasa shika, wa pili kasema shao. Sasa kuna mwingine atakusalimia amepiga goti, kumbe kasimama. Moyoni amesimama, ndani kapiga goti, nje kapiga goti. Sasa si kila mtu anayesema nakupenda, nakupenda. Tunahitaji kuwa tuna yale macho ya rohoni. Bwana akitusaidia tunaweza kuwa salama. Yesu aliposalimiwa na Yuda alielewa ni salamu ya aina gani. Akamwambia, rafiki, usiseme hiki ila fanya uliloijia. Kwa nini usiende tu na lile uliloijia? Achana na mambo ya kumwambia mwenzako nakupenda wakati humpendi. Bora tu umwambie nakuchukia, aelewe tu. Yaani hata unapokuja umekaa hapa, mimi nakuchukia. Yaani moyo wangu haukutaki. Sasa kwa bahati mbaya sana wahenga wetu walisema hivi, una uwezo wa kuchagua rafiki lakini huwezi kuchagua jirani. Mtu yeyote anaweza kuwa jirani yako. Hata yule mchawi ambaye hutaki awepo duniani anaweza kuja kujenga nyumba karibu na wewe, maana si wote wamejinunulia viwanja. Kwa hiyo utachagua rafiki, nani awe rafiki yako wa kushikamana naye, lakini kushikamana na, yani ni swala la ujirani. Yanaamua mazingira. Sasa wewe umeokoka na mwenzako kajiokokea, wote tumekutana huku ndani, wote majirani. Acha tupendane tu majirani, tutembeleane majirani, tutiane moyo majirani, maana kila mmoja ameletwa na Yesu humu ndani. Ndio sisi wote wapangaji, tunagombanaje kwenye nyumba ya watu? Kama ni hivyo hupendi, basi kajenge ya kwako. Lakini sisi wote hapa ni wapitaji na wasafiri, tumewekwa kwenye nyumba ya Mungu, tumeitwa na Mungu, tumekaribishwa na Mungu nyumbani mwake Mungu. Hapa tunachohitaji kila mmoja amkubali mwenzake, hivyo hivyo tulivyo. Sasa kuna majirani wengine wao ni wakorofi, wanachukua maji machafu wanamwaga kwa jirani yake. Nazungumza habari ya wale wanaosingizia wenzao. Anasema vibaya, utafikiri kwamba ndivyo ilivyo, anamchafua tu mwenzake. Hao nao ni majirani. Lakini Bwana atusaidie.
Kijito cha utakaso,